Naam, nimeweza kusogezea ukishindwa kudindisha fanya mambo haya matano kumfikisha mwanamke kileleni pasipo kusuguana kwa papuchi na muogo. Kuna wanaume ambao wana tatizo la kudindisha pale wanapomaliza kumwaga ilihali mwanamke hajakojoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kama una tatizo la kushindwa kudindisha baada ya kumwaga. Kwa hiyo una jukumu pia la kuweza kufanya mambo haya matano ambayo unaweza kuyatumia kwa mwili wako wewe ili uweze kumfikisha mwanamke kileleni au mwanamke kuweza kufika kileleni kwa kutumia utundu ambao nitaweza kuelezea. Lakini vizuri zaidi kuweza kujua kwamba haya mambo matano ni kwamba unatakiwa kuyafanya endapo kama wewe hauwezi kudindisha. Yaani wewe umeshamaliza kumwaga lakini hauwezi kudindisha. Jambo la kwanza, mpapase kwa muda dakika 10 katika Jambo la kwanza, mpapase kwa muda wa dakika 10 katika sehemu hizi: kifua, shingo, uti wa mgongo, mbavu. Yaani mpapase kwa kutumia mikono yako. Kwa hiyo unakuwa unampapasa katika hizo sehemu, na usimpapase kama vile unakuarua kitu chochote. Mpapase kwa mahaba, hali ambayo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Ndani ya dakika 15 mwanamke ataweza kusisimka zaidi endapo kama utakuwa unampapasa kwa utundu, kwa ufundi. Unatumia mikono yako kumpapasa mwanamke katika hizi sehemu ambazo umeweza kuzitaja, hali ambayo itamfanya mwanamke kupata hisia zaidi. Na pia namba 2, tumia ulimi kunyonya katika sehemu hizi kwa kukadiria jinsi anavyosisimka: kitovu, uti wa mgongo, shingo, chuchu, kifua. Yaani utumie ndani ya, yaani utapokuwa unatumia ulimi wako kunyonya katika hizo sehemu, akadiria jinsi ambavyo mwanamke anasisimka. Kwa hiyo endapo utaona mwanamke anasisimka kwa kutumia ulimi wako, ndio unaongezea utundu kwa kutumia ulimi kuendelea kumnyonya au kutumia ulimi wako katika sehemu ambazo unatakiwa kuweza kutumia ulimi wako kumnyonya katika hizo sehemu ambazo umeweza kuzitaja. Endapo kama utatumia kwa ufundi, utaona mwanamke anasisimka na anashindwa hata kuhema. Kuhema kwake kutakuwa ni kwa tabu sana, kutokana na jinsi ambavyo atakuwa anapata hisia kali zaidi. Kwa hiyo hiyo ni mbinu mojawapo au ni jambo mojawapo ambalo unatakiwa kulifanya ili mwanamke aweze kukojoa endapo kama hauwezi kudindisha. Na pia namba 3, kama unaweza kuzama chumvini, tumia ufundi wa kunyonya papuchi. Tumia ufundi kunyonya papuchi ya mwanamke kwa kutumia ulimi wako ili uweze kumfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na jinsi ambavyo utakuwa unamnyonya mwanamke katika papuchi yake, hakikisha ulimi wako unakuwa unachezea kisimi chake kwa ufundi zaidi. Hali hii itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi kutokana na utamu ambao atakuwa anaupata au kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo. Na pia mbinu nyingine, tumia mwogo wako uliolala kuburuza katika kitumbua kwa ufundi zaidi. Kwa hiyo utapotumia ufundi huo wa kutumia mwogo wako uliolala huo ambao uweze kusimama, unakuwa unaburuzisha katika kitumbua cha mwanamke kwa ufundi, au unaweza kuwa unapiga piga kateleo katika kitumbua cha mwanamke, hali ambayo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Na pia namba 5, ingiza kidole katika kitumbua na kuchezea kwa ufundi. Yaani unaweza kuingiza kidole chako katika kitumbua cha mwanamke, hali ambayo utakuwa unapekesha katika kisimi cha mwanamke. Hali hiyo itamfanya mwanamke kusisimka zaidi na kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuweza kuifanya ili mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi pasipo kuingiza uume wako ambao utakuwa umelala, kwa sababu uume ukishalala kama hauwezi kulindisha, basi tumia ufundi ambao nimeweza kukupatia ili uweze kumfanya mwanamke aweze kuenjoy kutokana na jinsi ambavyo ataweza kufika kileleni. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736.